Ukiwa bikira sio sababu ya kwamba huwezi ukapata PID, kwa sababu kuna njia nyingi za kupata sana PID. Sawa, sio tu kujamiana na mtu, japo kujamiana ni njia kubwa ambayo inapelekea kupata PID, lakini lifestyle za yani maisha. Kumbuka bikira sio kwamba pameziba, panakuwa na uwazi, ni nyuzi nyuzi tu zimepita pita hivi, basi natengeneza ile bikira. Kwa kule ndani kuna kitu chochote kinaweza kikaingia. Kwa hiyo kuna watu wanawake wengine ambao wanakuwa bado ni mabikira, lakini au kuna wengine ambao hawajamiani mara kwa mara, wanakuwa na changamoto ya kutoka uchafu mweupe au uchafu wa njano. Kwa nini unapata? Kwa sababu lifestyle, maisha, mfumo wa maisha ule wameubadilisha. Kwenye mikono hivi huwa kuna bakteria. Sasa kuna namna unaweza kuwa unajichezea sehemu za siri, sawa, unatunza bikira lakini bado unajichezea sehemu za siri, unajistimulate, unaingiza ingiza vitu vitu kidogo kidogo, utoboi kule ndani. Sasa vile vitu vinakuwa na infection, vinakuwa kuna wadudu kama ilivyo kwenye mikono kuna wadudu. Kwa hiyo unapojiwekea vidole au unapowekewa vidole au wengine waga wanasugua ile kwamba hajamiani na mwanaume lakini anafanya ile brushing pale juu kwa kutumia nini, uume, ila hawaingii ndani. Kwa hiyo pia ile ngozi inakuwa ina wadudu. Kwa ni rahisi wale wadudu kupenetrate kuingia kule ndani kukupa wewe shida. Au kama unafanya douching, unachukua vitu vyenye ncha kali, vyenye vyovyote tunaingiza kule ndani, au kama unatumia sabuni kujisafisha, basi ujue unapandisha wale wadudu na unaua wale wadudu walinzi. Kwa hiyo ni rahisi sana kuweza kupata wadudu ambao wataenda kuathiri mfumo wako wa kizazi. Sawa. Kwa hiyo kuwa bikira haina maana kwamba huwezi ukapata infection au maambukizi ya ugonjwa wa PID, unapata vizuri tu. Sasa kitu ambacho kinatakiwa ni wewe kutibiwa. Mwambie daktari akupe dawa, utibiwe. Usije kutumia kigezo kwamba mimi ni bikira au nini. No, ile infection unapata wewe unajamiana au jamiani, uwe bikira usiwe bikira, uwe au kutani na mtu mara kwa mara, infection unaweza ukapata. Sasa unaweza ukatibiwa vizuri tu kwa siku 14 na nini ukapata dozi, lakini kama ukitumia zile dawa na umekuta umegoma, kwa sababu wengine wanakuwa na changamoto ya kinga kushuka. Kuna dozi tutakupa 145,000 utatumia kwa muda wa siku 15, itaondoa ile infection yote kabisa, hata kama ni bikira au sio bikira, kwa watu wote. 0768820776. Hiyo ni namba yangu. Kwa wale ambao wapo nchi za nje, unaanza na alama ya kujumlisha 255 7688 20776. Tuna mawakala karibia Tanzania nzima na Zanzibar pia tupo, lakini Kenya na Congo pia tunapatikana. Hiyo namba pia ipo WhatsApp, unaweza ukanicheki. Utaondokana na hizo tatizo ya kutoka uchafu ukeni, maumivu wakati wa tendo la ndoa, lakini pia maumivu ya tumbo, nyonga, muda mwingine mpaka inapiga mguu. Ukiona imekuwa sugu, umetumia dawa hospitali haijaenda vizuri, utafuta hiyo namba, utapata dozi zako, utakaa vizuri kabisa.